Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 15, siku ya Alhamis. Mada inasema mtu mwenye afya jehanamu. Soma Marko sura ya 9 aya 42 hadi 50. Nini kinaunganisha pamoja mafundisho ya Yesu katika kifungu hiki? Mwanzoni, kifungu hiki kinaweza kuonekana kuwa mkusanyiko wa mafundisho tofauti ya Yesu yaliyotolewa kwa haraka bila maana. Lakini uchunguzi wa karibu unadhihirisha kuwa kila fundisho linalofuata lina muunganiko unaorudiwa rudiwa. Aya hii inayahusu maneno matatu muhimu yanayopeleka mbele maelekezo hatua kwa hatua: kukosesha, moto na chumvi. Fundisho la kwanza ni kuhusu watoto. Linarejelea waumini wapya. Walimu na viongozi wamepewa jukumu katika ufalme wa Mungu la kuwatunza waongofu hawa wapya kwa uangalifu maalum, sawa na maadili ya Agano la Kale ya kuwatunza wale walio dhaifu zaidi katika jamii ya kale, wajane, yatima na wageni. Yesu anazungumza kwa kutia chumvi kwamba ni afadhali kutupwa baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Neno linalorudiwarudiwa, kukosesha, linaleta fundisho refu zaidi katika kifungu hiki. Mafumbo mawili yanamkabili msomaji. Kwanza, je, kweli Yesu anafundisha watu kukata mkono au mguu au kung'oa jicho? Pili, je, anafundisha kuhusu jehanamu iwakayo milele? Jibu la swali la kwanza ni hapana. Yesu hafundishi ukataji viungo vya mwili uliokataliwa katika dini ya Kiyahudi. Linganisha na Kumbukumbu la Torati sura ya 14 ya kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya 27 na 28. Bwana anatumia maneno ya kurudiarudia kutoa hoja yake. Ikiwa kupoteza mkono, mguu au jicho ni jambo la kutisha, itakuwa ni msiba zaidi kiasi gani kwa Mkristo kutenda dhambi? Swali la pili pia linapata jibu hasi. Hapana, Yesu hafundishi jehanamu iwakayo milele. Tunajuaje? Kwanza, kifungu kina hali fulani ya kuchekesha. Fikiria watu wanaoingia katika mji wa mbinguni wakiwa na jicho moja au mguu mmoja au mkono mmoja. Kisha fikiria watu ambao wana viungo vyote wanaenda jehanamu. Je, haipaswi kuwa kinyume chake? Mtu mwenye mwili mzima jehanamu? Hilo ni tukio la kuchekesha. Tukio la kuchekesha kama hilo juu ya mada nzito kama hiyo linamfanya mtu afikirie kwamba Yesu anafafanua jambo fulani kwa maneno ya kurudiarudia. Dhambi inapaswa kuchukuliwa kwa uzito sana kiasi kwamba itakuwa bora kupoteza mkono, mguu au jicho kuliko kutenda dhambi. Swali kuhusu jehanamu kuwa ni ya milele, matokeo yake ni ya milele, si moto wa jehanamu wenyewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya 16. Wale waliopotea hawaungui milele, badala yake wanaangamia milele. Tofauti kubwa sana. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.